Sisemi tu sidhani, Zefania, mimi sidhani nikikuita hapa mwanangu ukayasema hayo. Magreti, msingi hiyo aliyoisema mtoto na kuifafanua, utafikiri Mwalimu Samuel kasimama. Sidhani kama unayo. Sana, yuko wapi sana? Mama oh. Sidhani hata kama na kipengele cha kimoja. Lakini hiyo ni neema ya Mungu kubwa ambayo iko ndani ya watoto, moyo wa utayari. Ina maana hao watoto wana utayari wa kujifunza, wana utayari wa kutaka. Ukiangalia walivyo na vile wanavyofanya vitu vitu tofauti. Mungu ambariki sana Mwalimu Milako. Mpigieni makofi. Wazazi mumshukuru sana Mwalimu Milako. Wazazi mko hapa? Mumshukuru sana Mwalimu Milako kwa yale anayofanya. Si kazi rahisi kumfundisha mtoto wako afike hapo, wakati wewe mzazi hujafika hapo. Ni sawa na mtoto anayesoma international, anarudi nyumbani, baba hata darasa 7 hakufika. Na kama alifika darasa 7 ni kwa neema la kukaa kwenye vichaka. Afu akifika mtoto anaanza kuongea naye Kiingereza. Afu mbaya zaidi wameingia wageni. Mtoto anaongea Kiingereza afu baba hujui. Hata maana ya kujitambulisha kwa jina lako tu hujui. Afu mtoto anaongea lugha. Mwambie ingia ndani. Nakwambia nitakuchapa, nenda ndani. Mtoto anazungumza Kiingereza kwa sababu ametoka shule, ameshazoea, ufahamu wake umekaa kuongea ile lugha. Sasa anakusemesha afu uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa utayari ni moyo. Umeshaelewa? Utayari manake ni moyo. Yaani mpaka umeamka asubuhi, yaani moyo wako ulikuwa na utayari. Yaani ukiona kwamba najisikia uzito wa kwenda ibadani, manake shida nini?